Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Na mnyenyekea Bwana Yesu kwa nafasi nyingine ya kuja mbele yenu kupeana maneno ya kusonga mbele, kupeana nguvu, kupeana maneno matakatifu ya kutupa mwangaza, kutupa nguvu ya kuendelea katika hii safari ya kustahili kuingia mbinguni. Nilikuwa naomba tu kusema kitu hiki kwamba Bwana ukiwa unamfuata na ukapitia pagumu, wapo kadhaa ambao katika safari hiyo ya jinsi hiyo, haina maana kwamba amekuacha. Na kuna mambo ambayo unaweza ukafanya kuhakikisha mapito yako yanaisha katika mwisho mwema. Tuombe. Mfalme, tunasema asante, umetupa nafasi nyingine ya kushirikiana maneno ya uzima. Bwana nakusihi, haleluya, mimi kama mwanadamu, Roho wa Bwana akatumike kutumia akili zangu na kinywa changu katika kusema maneno haya, ili ninaposema hata mimi yakaende kuniponya na kunisaidia. Bwana, tunasema asante, wewe ni mwema, una nguvu, uweza na mamlaka, tena una upendo wa ajabu. Haukutaka mwanadamu yoyote apotee, bali wote wakawe na uzima wa milele. Naomba kila anayesikiliza ujumbe huu Bwana, ukamsogeze karibu zaidi na wewe, ukamweke katika ile njia iliyo sahihi ya kwako, njia iliyo nyembamba ya kutusaidia kustahili kuingia mbinguni. Naomba yote haya kwa njia ya Kristo Bwana wetu, tukiitisha kila kitu kinachohusika katika somo hili, kulitengeneza na kulisikiliza na kulipokea. Katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru. Amina. Mpendwa, wengi wanapitia mambo mbalimbali katika safari hii. Maisha ya wokovu sio tambarare. Maisha ya wokovu sio kusherehekea kila siku. Maisha ya wokovu kuna milima na mabonde. Hiyo ni safari. Cha muhimu ni kukumbuka kwamba Bwana Yesu aliyetuokoa ana upendo, anatujali, anatuthamini. Ndicho maana Mungu Baba aliruhusu Bwana Yesu akaja kutoa maisha yake, akajishusha, akaishi kama mwanadamu, akapitia majaribu tuliyopitia, akapitia dhihaka, mateso mbalimbali, na mwishoni akafa kifo cha aibu, cha dhihaka, cha mateso, ili tu sisi tukapate kuwa na uzima wa milele. Sasa mpendwa, unapopokea wokovu, umeupokea kweli kweli, na ukaona kuna wakati unapitia mapito. Cha kwanza huwa nasema mara zote, cha kwanza unajichunguza, kuna kitu katika upande wangu sijatimiza, kuna kitu kimemfungua mlango wa mateso. Sasa kuna mapito mengine ni kawaida tu ya maisha, ni kawaida tu ya maisha. Sawasawa, mwili ukiwa kijana una nguvu, unapokuwa na umri, wakati mwingine kuna vitu vingine vinalegalega, vinahitaji msaada zaidi ili uweze kusonga mbele katika maisha. Lakini kitu ambacho utakosea, kuna baadhi katika ule msingi wao, kuna baadhi bado wanapingana na neno la Mungu. Kuna baadhi bado wanajali zaidi kupendeza wanadamu, wanajali zaidi nitaonekanaje, nitaeleweka vipi. Amepokea kweli ya Injili lakini hajaishika sawa sawa. Yaani imani yake iko kwenye ufahamu, imani yake mwingine iko katika kinywa, lakini rohoni hajaruhusu izame ile neno. Bwana Yesu halazimishi mtu kupokea wokovu, lakini kuna mahali tunaposhindwa kupokea wokovu sawa sawa, tuwe tayari kupokea matokeo yake pia. Kwa hiyo huo ndio msingi ambao nitaanzia. Kama unanisikiliza hujapokea wokovu, yani huna uhakika kwamba katika wakiitwa waliookolewa, huna uhakika. Kuna ujumbe chini ya hii message. Fuatilia hiyo message, ni ya jinsi ya kupokea wokovu, kwa nini upokee wokovu, na jinsi ya kuomba maombi ya kupokea wokovu sawasawa ukivunja maagano. Anza na hilo. Vinginevyo mengine yatakuwa hayana maana kwako. Na huwa nasema ni vibaya sana, ni Masikitiko sana mtu kupitia mateso duniani hapa, alafu ukaenda kupitia mateso tena kwenye moto wa milele. Kwa nini? Kwa sababu umekataa kuipokea Injili. Umekataa kufungua Biblia, ukaruhusu Roho Mtakatifu akufundishe neno lake, likakuokoe na kukomboa. Sitaacha kusema hayo maneno. Kwa hiyo tuweke mbali mazoea, tuweke mbali mapokeo, tuweke mbali dini tulizokulia nazo. Hazitatuingiza mbinguni, ni kulielewa neno na kulitii. Sasa hiyo ni hatua ya kwanza. Wokovu unapokelewa sawa na Matendo ya Mitume 2:38. Unakiri Kristo, unampokea moyoni mwako, unatubu dhambi zako, unaamua kuziacha. Halafu unatafuta ubatizo kwa jina la Yesu. Halafu tatu, unatayarisha moyo wako ukijifunza neno, kuelewa kwa nini, thamani na jinsi ya kupokea na kutunza Roho Mtakatifu. Huwa ninasema Bwana Yesu, unyakuo unaweza ukafika sekunde yoyote ile, hata wakati huu ninavyoongea na wewe. Nimechukua vinavyotakiwa kurekodi hili somo, nimetii msukumo uliomo ndani yangu. Kwa maana huwa ninaamini kuna mtu angalau mmoja anahitaji kusikia huo ujumbe wa kumsaidia. Sasa mama mwenzangu, binti, kijana, haleluya, unayempenda Yesu, unayemfuata Yesu, mtu yeyote yule anayesikiliza. Hapa pia nitaelezea mapito ambayo mimi nimejifunza katika maisha. Nimejifunza kwamba kupingana na neno la Mungu hakuna faida. Hakuna mtu atashinda akipingana na neno la Mungu. Mume wangu anapenda kusema sisi wanadamu mikono yetu ni mifupi mno kupigana ngumi na Mungu. Kwa hiyo hapo ni kwanza. Ukiwa ushapokea wokovu, kuna jinsi ya kuenenda maisha yako. Kuna vitu ambavyo huwezi kuacha mlango, huwezi kuzembea, huwezi kupuuzia, huwezi kutoa sababu kutokuvitimiza. Navyo ni kusoma neno vya kutosha, kuomba kila wakati, kuwa unasoma maandiko, unakuwa unatafakari maandiko muda mwingi sana. Katika masaa ambayo wanadamu labda tuko macho, niseme masaa 16 au zaidi. Hesabu ni masaa mangapi tunasoma neno, tunatafakari neno? Masaa mangapi tunaomba? Hapo utapata jibu kwamba katika masaa 24 nimemtendea Bwana haki, nimempa angalau 10% na kuendelea, ambayo ni masaa 2 na dakika 40 katika masaa 24. Ukamaliza hapo, umetimiza yote. Ina maana unaomba sawa sawa. Unaomba usiku, unaamka, unaomba mchana ukiwa macho, unaamka usiku unaomba. Sio kwamba ni kujifurahisha, sio kwamba na nyinyi mmezidi. Kuna watu ambao wanadharau sana kweli, yaani ni wasomi mno, wanadharau, wanasema nyinyi mmezidi mno kuogopa mambo, kila kitu mambo ya kiroho. Wanadharau kwamba usiku kuna mambo yanaendelea. Mtu anayemfuata Kristo, anayemtegemea Yesu, ambaye haamki kusoma kusali usiku, kwa kumaanisha yuko hatarini sana. Unakuta mwingine sababu za uchovu, basi inabidi ubalance muda wako, lala mapema, weka alamu. Mwingine sio kupuuzia, ni kwamba tu ratiba yake, anavyotumia muda wake usiku anakuwa amechoka sana, anashindwa kuamka kusoma, kusali, au akiamka anakuwa anasali amechoka. Kwa hiyo usingizi unamzidi nguvu na mwili wake unamzidi nguvu. Kumbuka mwili huu siku zote unapingana na mambo ya kiroho. Hakikisha unatimiza hayo. Usidharau, usizembee. Kusoma neno kama huna kawaida, kama huna ratiba. Kuna ratiba tunaweza kukupatia kusaidia usome neno. Sio kwamba usome maneno mengi, soma neno ambalo litazama ndani yako, utalitunza, utalitafakari kwamba leo nimesoma hiki, nimejifunza hiki, na unalikariri na unalitumia kwenye maombi. Kuomba kama hujui kuomba, kuna ujumbe, kuna mifano kama 25 na 24, tuseme 24, 21 hivi. Channel ya Jesus Reigns Restoration Ministry YouTube. Fuatilia maombi, fuatilia maandiko, jinsi ya kuomba, kutumia maandiko. Kuna masomo mbalimbali.
Ukihitaji kuna linki hapo chini ya mapokezi, tutakutumia. Ukihakikisha yote hayo na bado unapitia, basi kuna wakati Bwana anataka tu upitie mapito, ni hatua ya maisha, lakini hakikisha sio kwamba umezembea hayo niliyoyasema. Na unapopitia magumu, kiri uzima, shikilia imani, shikilia ushindi, tubu. Tubu hata kama ukumbuki kilichokupata, tubu. Wewe tubu, kiri neno la Mungu, kiri imani, kiri hata kama ukumbuki andiko, kiri kwamba Bwana anakupenda, Bwana anakujali na atakuvusha. Wewe kiri uzima na hutajuta, hutajuta. Ni afadhali uongeze mafahamu na maarifa zaidi katika mambo ya Mungu zaidi kuliko mambo ya dunia, mambo ya giza. Wachawi wapo, mapepo yapo, manabii wa uongo wapo. Ni vizuri ufahamu na ujihadhari nao, lakini jaza zaidi neno la Mungu. Ndilo litakalo kuokoa, ndilo litakalo kuingiza mlango ule wa mbinguni. Neno lililojaa ndani yako, na ni nini ulifanya kuhusiana na hilo neno. Kwa muda wako mwingi, tafuta mahubiri mbalimbali, tafuta kusikiliza neno masikioni mwako, tafuta kusoma neno, tafuta kutafakari neno. Kumbuka dunia nzima sasa hivi watu wanakutana na mambo mengi ya dhambi, mambo ya vurugu, uchafu mwingi, matangazo yasiyo na heshima, watu wasiovaa vizuri, watu wanaoongea kinyume kabisa na mambo ya utakatifu na mambo ya Mungu. Ndicho maana muda wote inabidi tuwe katika hali ya utakaso. Tusiwadharau wengine, tusiwashushe wengine. Sisi ni kwa neema tu, angalau tumepata mwangaza kidogo kwamba tunapaswa kupitia njia hii nyembamba. Mathayo 7:13-14. Kariri hilo andiko. Ni kunyenyekea. Watu wako wa karibu waombee toba, na wao wanamtafuta Mungu. Kuna wengine watu wetu wa karibu wanajiamini, hawafuati Mungu katika uelewa wao, haoni umuhimu wa kumtafuta Mungu. Waombee toba, afu waombee Bwana akutane nao, wapokee wokovu. Sio tu kwamba unatengeneza njia waweze na wao kukutana na Mungu, bali hutaki kupata hatia ya kufanya iliyoko upande wako wakapokea wokovu. Na kingine hapa nitaongea, kuna wengine wanamtumikia Mungu lakini kuna mahali wanajikosea Mungu. Kwamba nini? Hawawi waaminifu, hawajajifunza labda kanuni za kuhudumia watu wa Mungu. Huwezi kuhudumia watu wa Mungu alafu wewe mwenyewe hujajitawala katika maeneo ya kutawala ulimi wako, kutawala fahamu zako. Yaani unamhudumia mtu wa Mungu alafu unatoka hapo unaenda kuongea maneno yake mahali pengine. Hiyo ni kutafuta hukumu ya hatari sana. Kama unahusika na hilo swala, wewe tubu. Tubu. Na wale ambao ninawafahamu wamekosea hilo jambo, mimi ninawaombea toba. Sina mamlaka ya kwenda moja kwa moja, sijapata neema, sijaruhusiwa kwenda moja kwa moja kwao. Lakini kuna wengine ambao wamepitia hilo tatizo, wameongea mambo ya watu hadharani, wameongea kwa watu wasiohusika. Kwa hiyo wewe tubu, tengeneza na Mungu. Ukipata neema, unajua wale ambao umesema maneno yao isiyostahili, kawaombe msamaha, tengeneza na Mungu ili usije ukajikuta uko kwenye hukumu siku ya mwisho. Wapendwa, mama wenzangu, dada katika Kristo, mnaishi na watu ambao hawajapokea wokovu, wanakuwa ni mwiba na majaribu mengi kwenu. Jitahidi sana, usibebe uchungu, jitahidi. Najua ni ngumu. Najua wengi mnalia machozi muda mwingi katika wiki. Mwambie Bwana aliye ndani yako uliyempokea akusaidie kuwasamehe, isije ikawa ndio njia ya wewe kuikosa mbingu. Huwezi kufanya maamuzi kwa sababu moja na nyingine, basi mwambie Bwana akupe neema ya kubeba. Na kumbuka, usije ukaondoka duniani hapa ukiwa katika hali ya uchungu na hasira.
na wale watu wanaokutendea. Mwingine anatakiwa afanye maamuzi magumu, maamuzi ya kiimani. Achana na imani ambayo umeshikilia siku zote, ambayo haiko kwenye Biblia. Mfate Yesu. Usijali watu wanakuangalia nini. Hayo ni maamuzi magumu unayopaswa ufanye. Yesu anasema usiponikana mimi mbele ya wanadamu, yeye Yesu atakana mtu huyo mbele ya Baba yake aliye mbinguni. Achana na imani ya kawaida ya mapokezi. Mfuate Yesu. Sio ujiunge na dhehebu. Mfuate Yesu. Okoka, mfuate Yesu sawa. Huyo ni mojawapo ya maamuzi magumu. Mwingine ana maamuzi magumu ya hekima anatakiwa afanye, lakini kuna vitu vinamzuia. Basi endelea kuomba hekima, endelea kuomba neema, ila usijae uchungu, usijae hasira. Mkiri Kristo. Usiruhusu mtu mwingine akakumaliza, akakuondoa hapa duniani kwa mateso anayokupitisha. Aidha mbebe Yesu sawasawa, upate neema ya kukaa katika njia hii, hali hii, au tafuta njia wewe ukapate usalama wa roho na mwili. Hii ni safari. Bwana hapendi tuteseke, ila kuna vitu fulani vilishatendeka katika ulimwengu wa roho na ulimwengu wa nyama, vikafanya watu wakawe katika hali fulani ambayo ni ngumu ya mateso na mahangaiko. Kwa hili neno ni la kumpa mtu moyo. Mshike Yesu sawasawa. Atakusaidia, atakufunika, atakupa neema ya kupita kwenye majaribu. Na majaribu hayadumu muda wote. Majaribu yana mwisho. Wewe ombea mwisho wa jaribu lako ukawe ni wa ushindi, ukawe ni wa ushuhuda, ukawe ni mwisho mwema. Mwisho wa kumpa Bwana utukufu. Mwisho wa kukustahilisha wewe kuingia mbinguni. Usije ukateseka duniani, ukaenda kuteseka tena jehanamu milele. Kwa hiyo kwa ufupi, nilikuwa nataka kutoa ujumbe huu kwa mtu ambaye anapitia majaribu. Majaribu hayana budi kuja, bali ni heri yule mtu ambaye atakayevumilia mpaka mwisho. Huyo ndio atakayeshinda. Tunasikia maneno haya tofauti katika neno la Mungu akituambia hayo. Ukifungua kitabu cha Yakobo 1 kuanzia mstari wa 2 inasema, ndugu zangu, hesabuni ya kuwa ni furaha tupu mkiangukia katika majaribu mbalimbali, mkifahamu ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi. Na saburi iwe na kazi kamilifu, mpate kuwa wakamilifu na watimilifu bila kupungukiwa na neno. Kwa hiyo wewe furahi. Furahi huku ukitimiza upande wako kuondokana na lile jaribu. Kama kuna mambo inabidi urekebishe katika kimwili, rekebisha. Kama kuna mambo unatakiwa ufanye suluhu na amani na wahusika, fanya amani. Kama kuna mambo ya kutimiza katika ulimwengu wa kiroho, timiza. Ukimaliza hapo, kuwa na amani. Kuwa na amani, kuwa na utulivu, kuwa na imani kwamba Bwana Yesu yeye atakupitisha. Ukikiri kwa kinywa chako kwamba yeye ni mwaminifu, ni mwenye upendo, anakutakia mema na atakuvusha. Usibebe uchungu, usibebe hasira, usibebe hofu. Huwa narudia na kusema, wenye hofu na wasioamini hawatauona ufalme wa mbinguni. Soma Ufunuo wa Yohana. Nadhani ni sura 20 kuanzia 8. Samahani, huwa napenda kuhakiki maandiko. Ufunuo wa Yohana ni 21, sio 20. 21:8 inasema, bali waoga na wasioamini. Ukiishia tu hapo, wengi wanaomfuata Kristo watategwa na hizo eneo mbili: kuwa muoga, pili, kutokuamini neno ambalo unaloambiwa, kupingana nalo, kubishana nalo. Huo mstari unaendelea na mambo mengine. Inasema na wachukizao. Usimchukize mtu, usimuudhi mtu, usimkwaze mtu. Ndio maana tunaenda tukiwa wepesi kuomba msamaha, kuomba radhi, kutengeneza na watu. Kuna wanangu wa kiroho wananibariki. Wanakumbuka wanaotengeneza na Mungu. Wanakumbuka watu wa zamani, wanawapigia simu, wanatengeneza nao. Wauaji, Kuua sio lazima uue kwa mkono, unaweza kuua kwa mawazo, visasi, akili ya visasi, mawazo ya visasi, uchungu. Huyu amenifanyia hivi, natamani hichi kimtokee. Unaweza ukahukumiwa kuua kwa jinsi hiyo. Wazinzi, tumeshafundisha utakatifu. Unavyovaa, unatamanisha watu, utajikuta umezini na watu. Kuna ambao hawaamini hili neno. Kuna ambao ni wasomi mno hawaamini shuhuda. Wanawake kuanzia hii shingo tu, ukishuka chini ya shingo, funika. Funika, usijiaminishe. Mikono yako funika. Funika. Mpaka ni Bwana amenielekeza kwamba ni vizuri sketi iwe ndefu mpaka chini. Tu sketi ya kushuka chini ya magoti haitoshi. Mimi ninatenda kile ambacho ninasukumwa kufanya. Ni afadhali nizidishe katika kumfuata Yesu kuliko kupunguza. Wachawi. Wachawi. Kuna andiko linasema kukosa utii ni sawasawa na dhambi ya uchawi. Hawa waabuduo sanamu. Hili inaeleweka. Kama unasujudia sanamu yoyote, fungu lako ni ile hapa. Na waongo. Hakuna uongo mkubwa wala mdogo. Tutubu, Mungu atusaidie. Wengine tunafanya kazi, unafanya kazi unakuta deadline imepita. Mimi wanasema na kuna uwezo, kuna ruhusa ya kubadilisha tarehe eti iwe ya jana, ya juzi. Siku ambayo mimi sibadilishi tarehe. Siku hiyo hiyo ambayo kazi imechelewa na imechelewa. Nitajibu kama ni maswali nitajibu. Lakini usiseme uongo wa aina yoyote, jitahidi. Sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Hii ndiyo mauti ya pili. Tujue maandiko yatusaidie tunyooke njia zetu na Bwana. Kwa hiyo katika mateso, katika mapito, katika majaribu, hakikisha umetimiza wajibu wako. Kuna mambo mengine ni mambo ya kimwili tu, yani kwamba hivi. Mfano, utumii neti usiku, unapata malaria. Inabidi utibie malaria. Kuna wengine wanasema wana imani, hawatumii dawa. Bwana akubariki. Watu wanatofautiana viwango vya imani. Ukienda ukanywa maji machafu, hajachemshwa, ni machafu, nao ni machafu. Au yana vijidudu, kuna kipindupindu. Unakunywa maji uchemshi, utaharisha. Sasa ukiharisha kuna jinsi ya kwenda kutibiwa, kuharisha kukaacha. Ukatibiwe. Ila kama unaona na imani hutakiwi dawa, ni imani yako. Ila ninasema kuna vitu vya kimwili vinavyoleta matokeo ya kimwili. Usafishe nyumba vizuri, ufagii vizuri. Kutakuwa kuna uchafu na vitu vinavyoendana na uchafu na magonjwa yanayoendana na uchafu. Matokeo yake ni nini? Hapo sio kitu cha kufunga na kuomba. Fagia nyumba, safisha, piga deki, weka usafi. Vitu vya kimwili, kula kwa jinsi ya afya. Kutokula ovyo ovyo, kutokufunga. Unajua kufunga kunasaidia afya pia. Usile mafuta mengi. Kula mboga za majani nyingi, matunda, vitu vya afya. Afya yako inakaa vizuri. Fanya mazoezi. Hivyo ni vitu vya kimwili. Sio vitu vya kuomba Mungu unisaidie. Kuna vitu ambavyo Bwana sio wajibu wake kuja kututendea. Kwa hiyo Bwana Yesu akubariki kwa neno hili. Songa mbele na Yesu, mshike Yesu sawa sawa. Mshike Yesu, mpendeze Yesu kwa gharama yoyote. Usiangalie wanadamu. Wanadamu ambao unaogopa wataniwazia vipi, watanionaje, hawana mbingu ya kukuweka, hawana jehanamu ya kukuweka. Hata awe ni mtu wako wa karibu, mtu anayekupenda sana, bosi wako, sijui nani yako, hana mbingu ya kukuweka, hana jehanamu ya kukuweka. Kuna watu wanaweza sikuelewe unavyoamua kutii sauti ya Mungu ndani yako, unavyotembea naye. Usijali, watakuelewa siku moja wakipata hiyo neema. Wasipokuelewa, wewe mradi siku ya mwisho ile sauti iliyokuwa inanena ndani yako ya Roho Mtakatifu, unakuwa hauna hatia. Umempendeza Mungu na umepata stahili ya kuingia mbinguni. Bwana Yesu akubariki. Tuendelee kuombeana uzima. Ninakuombea wote mnaosikiliza mafundisho ya Jesus Reigns Restoration Ministry, wote ambao niko group moja nao nawaombea, kwa maana Bwana Yesu anajua mapito yako. Bwana Yesu anakufahamu. Wote ambao wamekuja wakihitaji ushauri, hata kama walikuja tu mara moja wakapata majibu yao, tunaendelea kuwaombea. Bwana Yesu akubariki. Hii ni safari ya kustahili kuelekea mbinguni. Tumeitwa kuwa wakamilifu na watakatifu Kama ambavyo yeye ni mtakatifu na anatuwezesha kwa sababu ni mwaminifu, ana nguvu na anauweza. Yule aliyeweza kupita katika moto akiwa na Shadrach, Meshach na Abednego hajabadilika, jana, leo na hata milele. Yule aliyeweza kwenda na Danieli kwenye tanuru la simba na katoka mzima, hajabadilika. Atakuvusha hapo unapopita. Ubarikiwe sana na tunakupenda na kuthamini. Mimi ni Mama Sims wa Jesus Reigns Restoration Ministry. Barikiwe sana.